Bila shaka. Na mmoja anaanza anasema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema napongeza kipindi, shukran sana kwa hilo. Anasema nimesilimu na mke wangu ambaye tulikuwa tumeoana kabla hatujasilimu. Tumeoana kabla hatujasilimu alafu tukasilimu pamoja. Je, ni lazima tufanye nikah tena ama ile ndoa ipo? Alafu mwingine anasema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema kwa mfano mtu aliapa kwa jina la Mwenyezi Mungu kwamba hatofanya makosa fulani na akajipata amelifanya. Hii ni swali nadhani imetoka nje ya mada kidogo. Alafu tena baada ya kufanya ile jambo akatubu na akasema hatolifanya tena, akalirejelea tena mara nyingine tena akatubu inshallah, tena akafanya tena akatubu. Yani imekuwa ni mazoea ya kufanya dhambi na kutubu. Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataendelea kukubali msamaha wake? Shukrani sana kwa hiyo, utapokea jibu lako kwa swali hilo. Msikilizaji, namba yangu ya simu ni 0727444454, 0738648881. SMS moja mfupi msikilizaji, pia nitumie kwa namba hizo hizo ili tuweze kupatana kwa njia iliyo safi. Imekatika dakika 12 baada ya saa 3 msikilizaji.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. في حشر
FM hala. Hala Iqra FM.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, karibu sana.
Mimi ni Abu Huraira,
Naam, Abu Huraira, sema nami.
napongeza kipindi alafu naomba
Ndio.
karibu wiki kadhaa hotuba ya Ijumaa
Mhm.
ya Masjidi Huda
Ndio.
wanaongea tu Kiarabu tupu bila kutafsiri na Kiswahili.
Naam.
Sasa ninaomba kama vile Sheikh Bala Kawizi alikuwa anaongea na Kiswahili, Arabu anaongea na Kiarabu,
Naam.
inasaidia sana sisi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nadhani mara mingi huwa ni hutuba inatolewa na Kiarabu na mgeni kutoka Yemen, mgeni kutoka nchi za kule Uarabuni, alafu inatafsiriwa na Kiswahili. Lakini ile sauti ya tafsiri na sauti ya Kiarabu huwa kidogo inatofautiana. Sauti ya Kiarabu iko juu sana kushinda sauti ya Kiswahili. Na nadhani Abu Huraira hajapata tafsiri hiyo. Msikilizaji, namba yangu ya simu 0727444454, 0738648881. SMS moja mfupi itumie kwa namba hizo hizo msikilizaji, tuweze kupatana kwa njia iliyo safi kabisa. Msikilizaji, awamu ya maswali katika kipindi cha Bustani la Manufaa ikiwa imekatika dakika 14 hivi baada ya saa 3 saa za Afrika Mashariki. Naam, kuna mwingine anahoji anasema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ameuliza swali lakini nje ya mada. Anasema kuhusiana na urithi. Anasema mbona mwanamume anarithi pesa nyingi double double kushinda mtoto wa kike? Je, hiyo ni fair? Yaani ni haki? Mwanamke anarithi half, mwanaume anarithi double double zaidi ya mtoto wa kike. Na mtapokea jibu lako. Anasema jina lake ni Muhammad kutoka eneo la Koch, yani Korokocho. Msikilizaji, namba yangu ya simu ni 0727444454, 0738648881 msikilizaji, na SMS ama ujumbe mfupi pia nitumie kwa namba hizo hizo ili tuweze kupatana kwa njia iliyo bora kabisa.
يوم القيامة كي أنعيم، أرجو الشفاعة من محمد لو كنت أرتكب المحرم، أرجو الشفاعة من محمد لو كنت أرتكب المحرم.
FM hala. Naam, karibu. Ndio.
Mahali popote inasema ya kwamba Isa mwana Maryam atarejea katika hii dunia.
يا رب صل عليه وسلم.
Hii swali langu ni nje ya mada. Maanake hilo swala nimekuta kwenye kitabu cha dini wanasema ya kwamba Isa atarejea, lakini kwenye Qur'ani, je, Qur'ani yenyewe hapo kuna mahali inasema itarejea?
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه
Sawa sawa, utajibu.
Maanake hilo swala,
وسلم.
Naam.
samahani, hilo swala nimeuliza bila shaka huyo wa Kiahmadia
ملجأ وملجأنا
Naam.
tafadhali nielewe Saida, ameniambia kwamba yeye mwenyewe anasema ya kwamba wanaamini ya kwamba Isa mwenyewe alikufa kifo cha kawaida, na anaamini ya kwamba Isa mwenyewe hatarejea katika hii dunia.
محمد يوم الهوان به تعاشى. ملجأ وملجأنا محمد يوم الهوان به تعاشى.
Sasa nikatatizika, je, ni yupi anayesema ukweli? Ya, na bila shaka ni Qur'ani ya Kiahmadia na Qur'ani ya dini ambayo imefasiriwa na Abdalla Faki inaitwa Ibn Jun.
والنور جاء به محمد والحق بين
Tafadhali haiko tofauti sana katika historia na unasaria. Sasa nikiwa
Naam.
وإن تكلم.
Shukrani sana kwa hilo.
والنور جاء به محمد والحق بين وإن تكلم.
Naam. Haya, sawa sawa. Waalaikum salaam wa rahmatullahi. Naam.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
Anasema anauliza iwapo katika Qur'ani imetajwa kwamba Nabii Isa alayhi salam atarejea kabla ya siku ya Kiyama.
اللهم صل على
Ilikuwa swali lake, anasema anauliza iwapo Nabii Isa alayhi salam atarejea kabla ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ama kabla ya siku ya Kiyama. Ndio swali lake ndugu yetu huyu. Anasema ameuliza mashekhe wengi wanashindwa wakimchanganya, kila mmoja akisema mambo tofauti. Naam. Anataka ndani ya Qur'an haswa, anasema ndani ya hadithi yeye anajua iko, lakini sijui mbona tena anatafuta katika Qur'an, lakini ndio swali hilo litaangaziwa. Msikilizaji, namba yangu ya simu 0727444454 0738648881, SMS moja mfupi pia kwa namba hizo hizo msikilizaji, ikiwa bila shaka imegonga dakika 18 hivi baada ya saa 3 saa za Afrika Mashariki. Naam, kuna mmoja anasema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema nime elope. Elope ni kutoroka, ni lugha ya Kiingereza, kutoroka na msichana, yani mmependana alafu ukamchukua mkakwenda pamoja bila wazazi wa msichana kujua wala wazazi wako kujua, mkaishi na mkaoana mbele mbele, mkaishi naye mbele mbele. Anasema tulipendana, hapa amesema kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ni swali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala tukaelope na yeye. Kuelope nimeeleza ni kutoroka na msichana, alafu tukafunga nikah, tukaweza kuishi pamoja. Sasa hivi tuko na watoto watatu. Ndoa hiyo inasihi ama tuko katika zinaa? Na msikilizaji, namba yangu ya simu 0727444454 0738648881, SMS moja mfupi msikilizaji, pia nitumie kwa namba hizo hizo ili tuweze kupatana kwa njia iliyo safi kabisa. Msikilizaji, nikiendelea kupokea maoni yako na maswali ndani ya 95.0 FM.
منجي الخلائق من جهنم، ميلاد سيدنا محمد، أم القرى بلد المعظم، ميلاد سيدنا محمد، أم القرى بلد المعظم.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
Iqra FM, halo.
Alaikum.
Wa alaikum salam, karibu sana.
Ni Saida Idris nikiwa Kajiado.
Naam, karibu Saida.
Nilikuwa nauliza, mi kwetu babangu alizaliwa peke yake, hakuwa na ndugu yoyote, akaja akafariki.
Naam. Naam. Ndio.
Na mi kwetu kwa babangu huyo huyo nimezaliwa peke yangu, sina ndugu wala dada. Sasa nikija kupata mme nikaolewa, je, mamangu yuweza kuwa wali?
Naam, swali nzuri, utajibiwa inshallah.
Okay.
Shukran sana Saida kwa hilo. Swali hilo litaangaziwa na umezungumza kwa uzuri sana. Tungependa msikilizaji kuzungumza na mimi, zungumza kwa kiasi hicho. Haya, mwingine anasema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anauliza swali, je, nikioa mke wa pili bila ya mke wa kwanza kujua nitakuwa nimekosea? Je, nikioa mke wa pili bila ya mke wa kwanza kujua nitakuwa nimekosea?
Shukrani sana kwa swali hilo msikilizaji. Namba yangu ya simu ikiwa ni 0727 444454, 073834648881 msikilizaji, ili tuweze kupatana kwa njia iliyo bora kabisa.
الله يا محمد يوم القيامة كي أنعم، أرجو الشفاعة من محمد، لو كنت أرتكب المحرم، أرجو الشفاعة من محمد، لو كنت أرتكب المحرم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه.
Mwingine anahoja anasema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema ndoa, je, ndoa ni lazima iwe na mashahidi ama tunaweza kuwa mimi na nayemuoa pamoja na wali wake? Je, ndoa ni lazima iwe na shahidi? Alafu mwingine anasema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema hii ni kidogo nje ya mada. Anasema mtu amefunga somo ya sunna na akafanya tendo la ndoa na mwanamke ambaye, wacha nitaliangazia, tupokee simu hii kwanza. Iqra FM, halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam, karibu sana.
Shukran. Na sijui ni nini mawazo natoa ama ni kunahusiana na hiyo mada.
Naam, twende kazi tu, iwapo utajibiwa inshallah.
Haya, shukran. Kuna baadhi ya Waislamu wengi wanaume wanaishi na wanawake ambao ni Wakristo na wanasema ati as long as watoto wao ni Waislamu, hiyo hakuna matatizo. Hiyo si zinaa wanaendeleza ama
Shukrani sana kwa hilo, utajibiwa inshallah.
afwa.
Shukrani sana kwa hilo, utaliweza kujibiwa baada ya muda usiokuwa mrefu. Haya, huyu ana tupokee simu nyingine. Iqra FM, halo.
Nauliza swali, mimi nataka kuoa lakini sijafaulu kupata binti yoyote wa kuoa Muislamu, na niko na miaka karibu miaka 10.
Naam.
Je, sisi wanaume ambao tunataka kuoa na mwanamke ambaye anataka kuoleka, na sisi tuko mbali na misikiti hapa katika Uislamu, ile miji tuliyopo ni wachache, kunaweza kuwa na kipindi cha patanisho baina ya Waislamu na mwanamke yule wale ambao wanataka kuoa na kuoleka?
Naam.
Itakuwa ni rahisi sisi kupatikana katika hiki, maanake hiki iko karibu na sisi. Iki, kama ile inaletwa na kuna kipindi moja kinaletwa na Sheikh Ali Alibaba katika kipindi cha Radio Jambo, na huwa ni cha patanisho.
Naam.
Je, katika Uislamu ikiwezekana itufanye wepesi, mwanamume anataka kuoa na mwanamke anataka kuoleka, kipatana katika ni bora kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, shukrani sana kwa hilo inshallah. Haya, nauliza njia rahisi ya kutafuta mke ni ipi inshallah? Akahoji mbona Radio Iqra tusifanye hivyo? Naam, itakuwa ni kisa kirefu tutaanzisha hapa. Haya, mmoja anasema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema mtu amefunga sunna, somo ya sunna na akafanya tendo la ndoa na mwanamke ambaye si mke wake. Je, afaa kufanya nini ili asamehewe? Haya, Iqra, tupokee swali hili la mwisho nadhani kwa njia ya simu, samahani katoweka.
Naam, sawa sawa.
Tuweze tu ku Naam, naam.
Unanipata?
Na kupata Abu Huraira, naam, niambie.
Hiyo vile huyo ndugu yetu anasema watu wapatanishwe,
Mhm.
wasichana Waislamu hawaonekani na vijana wanataka kuoa.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo kama mnafanya mpango wiki, kila wiki muwe mnaleta kipindi kama hiyo, watu wapatanishwe waoane, itazuia zinaa.
Mhm.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Shukrani sana kwa maoni yako Abu Huraira Gidu. Naam, inshallah kwa mwenyekiti Sheikh Said tupate kuangazia maswali haya.
Naam, shukran sana Bwana Shuaib. Naona maswali mengi haya na wakati ndio huo. Tukianza na swali la ndugu yetu ambaye ameuliza kwamba ameoa na alomuoa pia si Muislamu, yeye si Muislamu na alomuoa pia si Muislamu. Anauliza hukumu ya ndoa, je, watakapo wakisilimu ni lazima wautafute tena waende kwa kadhi awaozeshe upya, ama ile ndoa ambayo wamekuja nayo kutoka kule itakuwa imetosha?
Naam, bismillahir rahmanir rahim.
Muulizaji wa hili swali hakuweka wazi, hakufafanua kwamba wameozwa vipi, kwa sababu kuna wakati wao hawakuwa Waislamu, kuna wao kwenda kwa pasta akawaoza, kuna kwenda kwa DC akawaoza, kuna kwenda kwa Attorney General, lakini kule nasikia ni 50,000 kule
Labda wanazo
kuozwa ni 50,000, nasikia ametangaza rais 50,000 kwa Attorney General ndio ukaozwe. Kwa hivyo kuna kwenda kwa attorney ukaozwa, kuna kwenda kwa pasta ukaozwa, kuna kwenda kwa DC. Mpaka leo DC yuko ama ashatolewa DC, ni county commissioner
County Commissioner. Mtu ni yule yule amebadilishwa jina.
ama mzazi.
wazazi wake. Naam.
Ukienda sehemu hizi moja katika hizi nne, wewe umeozwa kwa baba ya msichana ama ile family akakuoza, ama kwa DC, ama kwa pastor, ama kwa Attorney General. Ukishaenda moja katika sehemu hizi ukaozwa, ukaingia kwenye Uislamu wewe na mkeo, ile nikaha shehe iko, si ndivyo? Hautaozwa tena. Lakini kama uliishi naye tu, halafu unasema umeozwa na umeishi naye, hakuna hata ng'ombe ushatoa, hiyo itabidi tena muozwe, hamjaozwa. Wallahu a'lam.
Tayeb, huyu auliza mtu kurudia rudia makosa. Umefanya jambo la madhambi ukafanya tauba ukarudia tena, hivyo imekuwa ni kufanya kosa na kurudia. Je, hukumu yake ni?
Naam, huyu bwana nadhani alitaja vitu viwili.
Naam.
Kwanza ni kana kwamba amekula yamini kwamba hatafanya kosa fulani, kisha akanini akafanya toba tena, akala yamini tena akafanya ile ile kosa tena, hasa kazi yake ni kula yamini akifanya makosa. Jambo la kwanza, si vizuri Muislamu kuchukua ama kula yamini kwamba wallahi sitaiba. Unajua mwanadamu ni wa makosa, Sheikh. Mwanadamu ameumbwa, ndio unapata, yani mwanadamu kama venye kila siku anaoga na kama si kila siku, lakini hawezi kaa wiki tatu kama hajaoga, kwa sababu mwili wake utakuwa na uchafu. Anaweza oga saa hizi, akitembea pahala nguo yake ishaanza kuingia uchafu. Venye mwili wake uko huwa na uchafu saa zote, hivyo ndivyo binadamu huwa na madhambi. Huwezi kaa bila madhambi. Hasa huwezi kuapa na kulayamini. Wewe chukua tu hadhar, naomba Mungu akuepushe na madhambi, chunga mipaka ya Mwenyezi Mungu, lakini usile yamini kwamba sitafanya dhambi fulani halafu tena urudie.
Kisha urudi
Pamoja na yote, toba ile nasuha ni toba ambayo isiwe iko kwa mdomo, kwa ndani ya moyo haiko. Yani isiwe unasema nafanya tauba, lakini moyo wako unakupatia bado utarudia kosa. Iwe ile tauba yenye unaizungumza kwa mdomo ndiyo iko moyoni, kwamba umejuta kwa hayo makosa na unachukua ahadi mbele ya Mwenyezi Mungu, kihakika hautarudia tena. Namna unavyoeleza dhamira zako ndivyo kwenye moyo ilivyo. Hasa kama ukifanya toba aina hiyo, tena ukirudia kosa, endelea kufanya toba. Katika hadithi Qudsi Mwenyezi Mungu anasema kwamba yeye humsamehe mja wake mwenye anafanya toba na akirudia, lakini nia yake hasa ni ile toba asirudie. Kisha kama binadamu huja akarudia, akasema hata kama madhambi yako yamejaa hii dunia, lakini ukienda kwake na toba kisawasawa atakusamehe. Mungu hajafunga mlango wa toba mpaka ile siku jua likitoka wapi, Sheikh?
upande wa magharibi,
Siku jua likitoka magharibi kwenda mashariki, hapo mlango wa toba ushafungwa.
ushafunga
Ama saa ile roho yako yuko kwenye ile gharghar,
roho yatoka.
roho yatoka, hapo toba sasa hata ukafanya haitakubaliwa. Lakini kwa muda huu wa sasa, Toba inakubaliwa. Toba inakubaliwa, lakini tu usiendelee kula yamini huku ukifanya makosa. Fanya tu tauba, halafu omba Mungu akuepushe na makosa. Wallahu a'lam.
Naam, shukran sana Sheikh Awadh. Kuna swali hapa la anaona si swali, ni maoni ya mzee wetu Abu Huraira, sema Sheikh Balak Awais, katika khutba ya Ijumaa ya Masjidu Huda ile itakuwa ni yenye kutafsiriwa Kiswahili kwa sababu kile Kiarabu kidogo si kila mmoja anakifahamu.
Ndio.
So nafikiri kumshauri huyu Sheikh Balak.
Huyu mzee wetu Abu Huraira hakumwelewa Dr. Mbarak.
Naam.
Kama atafuatilia kutoka mwanzo, mimi ninavyofahamu Ijumaa za Masjidul Huda,
Naam.
kabla ya khatibu kupanda juu ya mimbar, chini wa kama ni yeye Mbaraka, kama ni mtu mwingine, ni Hamza, ni ule Ustadhi Abdurrahmani Kutura, shafahamu, au hata kama ni mgeni, utaratibu wao na utaratibu wao huo hauko Al-Huda peke yake, nadhani hata msikiti wa Jamia pia huko huwa kuna hutuba ya Kiswahili yazungumza hapa chini kabla mtu hajapanda juu ya mimbar, na yale yanayozungumza hapa chini ndio yale yanakuja kuzungumzwa juu ya mimbar. Tena pale juu ya mimbar ni kwa ufupi sana, kwa lugha ya Kiarabu.
Kwa lugha ya Kiarabu sasa.
Hapa kwa Kiswahili yazungumzwa kwa urefu sana.
Tayeb.
Sasa yale yanayozungumzwa hapa chini kwa Kiswahili au pengine kwa Kiingereza, ndio sasa mtu akipanda juu ya mimbar ndio azungumza Kiarabu, lakini translation ya yale alizungumza, kama ni Kiswahili, kama ni lugha gani, pale chini. Kwa hiyo moja kwa moja ni kwamba ile hutuba pale juu ya Kiarabu hata kama kuisikia ni tafsiri ya hii hutuba ya hapa chini kabla mtu hajapanda juu ya mimbar. Na kabla hujauliza swali lingine, tuna swali hapa tulialiacha wiki iliyopita la ndugu yetu Bin Juma nadhani
Naam, aliuliza habari ya talaka
tatu mara moja. Na vile vile pia twasikitika kwamba tumempoteza mzee wetu, shekhe wetu Abu Muhammad, hatumsikii, hatujui amesafiri, labda amekwenda Gaza kusaidiana na Mafalastini kule lakini tuna siku nyingi hatujamsikia. Kwa hiyo tukamwahidi Bin Jumaa kwamba tutalirudia swali hilo, na tukaahidi kwamba kile kitabu tulichokitaja juzi tutakuja nacho, yale masala, na kitabu ndio hichi kinaitwa Rawaiul Bayan Tafsir Ayati al-Ahkam min al-Quran.
cha yale masala. Naam.
Huyu bwana ni muhadhiri katika Ummul Qura University kule Makkah al-Mukarrama, akiitwa Muhammad Ali As-Sabuni. Katika kitabu hiki ambacho tumekitaja wiki ile na leo tumekileta iko hapa, juzu ya kwanza ukurasa wa 333, 333, 333.
Naam.
Mwanachuoni huyu ambaye ni mhadhiri katika Kuliatu Sharia wa Dirasati Lislamia, yeye ni ustadhi katika Kuliatu Sharia. Ummul Qura ni jamia. Sasa katika kitengo cha sharia
Jamia ni msikiti wa Jamia pale Ijumaa ni
University.
University.
Sasa yeye yuko katika kitengo cha sharia ya Kiislamu. Ameleta masala haya katika kitabu hiki, asema wanazuoni wametofautiana katika mtu kumwambia mkewe nimekuacha talaka tatu kwa mpigo, na huku asema aya yatuambia at-talaqu marratani. Kwa hiyo akasema yambaghi an yakuna mufarraqan marratan ba'da marra, ziwe zile talaka ukizitoa ile talaku marratani iliyokuja katika aya, yani utoe moja kisha baadaye ya pili kisha mwisho ya tatu.
Naam.
Lakini wanazuoni wametofautiana, asema fadhahaba jumhuru sahaba
Naam.
wa jumhuru tabiina wa aima almadhahib alarbaa ila annahu yaqa'u thalatha.
Naam. Ndio. Ndio.
Jumhuri ya masahaba na jumhuri ya tabiina, hao uliotuambia walimsomesha Abu Hanifa na maimamu wote wanne, kwamba ukimwambia mke nimekuacha talaka tatu zitakuwa ni tatu.
Ndio. Naam.
Wasema ni karaha, itakuwa ni karaha, lakini hii ni ile inaitwa karaha tanzihi. Kuna karaha tahrim na karaha tanzihi.
Yaani mfano wa hiyo ni kama mwanaume akamwacha mkewe akiwa katika damu.
Katika damu
Ni karaha lakini hupita.
talaka inapita, ushafahamu? Sasa hawa kwa ajili ya kuwafupisha ni marefu, wakapiga mfano katika mfano waliotoa kwamba huyu Muislamu amepewa fusha kwamba bwana, hizi talaka tatu, lakini zitoe moja moja. Yeye akaenda nazo kitita kwenye box akazimwaga zote,
Ndio. Alafu anasema alikuwa ni hasira.
ilikuwa ni hasira. Kwa hiyo makosa ni yake, wewe umepawa na Mwenyezi Mungu ili ukiacha talaka moja ya kwanza utajirekebisha, utakuwa nafasi ya kujirekebisha, urudi mara ya pili.
Utakuwa na nafasi
Wewe kwenda nazo kitita zote. Kwa hiyo wewe mwenyewe kulingana na mafuhumu ya kuanzia tabiina na sahaba ni kwamba haya ni makosa yako mwenyewe. Ushafahamu? Mwisho kuna hadithi katika kitabu hiki hiki cha Muhammad Ali Swabuni amekoti kisa ambacho kimetokea kwa Abdallah ibn Abbas, na Waislamu wote wamjua Abdallah ibn Abbas nani. Waislamu wote wakubaliana kwamba ni hibrul umma wa turjumanul Quran, hakuna anayeelewa Qurani kumshinda Abdallah ibn Abbas. Asema kuna mtu alimwacha mkewe mara tatu wakati wa Abdallah bin Abbas, kisha anayetoa kisa hiki ni Mujahid. Asema kuna mtu akenda akamwambia Abdallah bin Abbas, mimi nimemwacha mke wangu talaka tatu kwa mpigo. Abdallah bin Abbas akanyamaza kimya mpaka wale watu walioko pale wakafikiria labda ashamjibu.
Ndio.
Kisha aliposimama Abdallah bin Abbas akasema, mtu atakuja ahadukum fayarkabu alhumuqata, mtu atakwenda akafanya ujuha ukalulu, kisha atakuja hapa ya Ibn Abbas, ya Ibn Abbas, ya Ibn Abbas.
Ndio.
na alofanya ni yeye.
Alofanya ujuha yeye. Sasa ya jamii kwangu mimi nimtafutie upenyo wa kumrudia yule mke. Anayezungumza haya ni Abdallah bin Abbas. Wa inna Allaha ta'ala amesema, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja,
Na kumcha Mungu.
mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atamtolea njia. Wa innaka lam tattaqillaha, wewe hukumwogopa Mwenyezi Mungu katika kutumia zile talaka moja moja. Kwa hiyo falam ajid laka makhrajan.
Ndio.
Abdallah ibn Abbas amjibu huyu mtu, mimi siwezi kukupatia njia. Asaita rabbaka, umemuasi Mola wako kwa kuzitoa zote tatu kitita. Wabanat minka imraatuka, na mkeo sasa ameingia katika ile inaitwa bainuna kubra.
Ndio.
Talaka tatu zishapita, huwezi kumrudia mpaka aje mume mwingine amuoe, aishi naye, amwache, akaeda amalize, ndio unaweza kurudia. Haya ni majibu ya Ibnu Abbas. Kwa hiyo maswahaba, tabiina na maimamu wamesema ukimwambia mkeo nimekuacha talaka tatu huwa ni tatu. Aliyekuja akasema talaka tatu ni moja ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na Mashia Ithna Asharia kama tulivyozungumza wiki jana.
Naam.
Naam, kwa ufupi nafikiri Ibn Juma tumemjibu swali lake.
Naam, swali muhimu na sasa tuendelee.
Naam.
Kuna swali hapa shekhe muhimu sana la kuhusu urithi.
Naam.
Unajua kuna masala mengine Mwenyezi Mungu aliyatawalia mwenyewe,
Hapo tuangalie dakika ziko kwanza.
Ziko ziko.
Twende.
hakuyazungumza kisha halafu yaweze kufasiriwa zaidi na Bwana Mtume ama yeye mwenyewe aliyatawalia. Sasa huyu bwana auliza kwamba nafikiri masala ya urathi yako katika Qur'ani kwa urefu sana. Huyu bwana asema kwamba mbona mwanamke amewachwa nyuma, mwanamume akapewa fungu kubwa katika urathi. Sijui
Wacha kwa sababu maswali ni mengi, nilijibu kwa ufupi. Nafikiri imamu tuko naye hapa, kama anaweza kuweka taaliki pia baadaye.
ndio
Lidhakari mithlu hadhul unthayaini, mwanamume atarithi mafungu mawili, mwanamke atarithi fungu moja.
unthayaini ni Qur'ani hiyo.
Ni Qur'ani, si aya labda tuseme Albani ameidhoofisha, la, hii ni aya.
Naam,
Kwa nini Uislamu ukasema mwanamume arithi mafungu mawili? Na hata hii kurithi fungu moja mwanamke ni Uislamu umempendelea sana kuliko mwanamume, kwa sababu mwanamke, kitu cha kwanza tumuzungumze huyu mwanamke. Mwanamke amezaliwa, anayemlea nani? Babake, sio?
naam,
Au ni yeyote yule ambaye amechukua majukumu ya kumlea. Tumezungumza hapa kwamba Uthman ibn Mad'un alipokufa aliacha binti aliyemlea ni ndugu yake Qudama. Sasa binti akizaliwa majukumu yake yako kwa babake, akiolewa majukumu yake yako kwa nani?
kwa mumewe
Kwa mumewe. Mume akimwacha yule mwanamke yarudi familiani kwao kuja kuketi, kama ni babake yuko hai, kama ndugu zake wako hai, au sio?
ngoja kuolewa tena
Angoje kuolewa tena. Na akishaolewa, na sheria ya Kiislamu ni kwamba huyu mke tushafahamu, hata kama ni milionea, lakini majukumu ya nyumba yako kwa mume. Yeye kusaidia pale nyumbani ni khiari, au sio Shekhe? Sasa hapa tumemwona mwanamke hana majukumu akiwa hajaolewa, yuko kwa baba au brother au ami au mjomba. Akiwa ameolewa majukumu yote yuko kwa mume. Uislamu haujamwambia mwanamke alipe renti ya nyumba, alipe stima, alipe taa, akanunue gasi, anunue chakula, kusomesha watoto. Watoto mmewazaa wewe na yeye, wakuita mama, wakuita baba, lakini mwenye kusomesha watoto ni nani?
baba,
Ni baba. Majukumu yote ya nyumba ni juu ya baba. Majukumu ya mke tangu udogoni kwake mpaka kuolewa, mpaka aachwe, mpaka akiwa mtu mzima, wanaomwangalia ni akina nani? Wanawe. Ima kama mume yuko hai amwangalie, akamba na watoto, watoto wamwangalie. Kwa hiyo mwanamke hapa hana majukumu kabisa. Hata ile kupewa fungu moja ni katika adala za Uislamu. Tupo pamoja? Mchuje kwa huyu mume sasa. Mfano, hawa baba yao ni mmoja, huyu ni msichana, huyu ni mvulana. Huyu msichana, huyu mvulana akishaoa ataketi tena kwa babake, ajitegemee.
lazima ajitegemee.
Majukumu ya nyumba ya mwangalia yeye huyu kijana, sio dadake akikorofishana na mumewe kule au akiachana na mumewe atakuja kwa nani?
Huyu brother
Kwa huyu huyu brother, au sio? Mama akiwa mtu mzima, baba akiwa mtu mzima, majukumu wote ni watoto wao, wawaangalie. Msichana amwangalie babake na mamake, mvulana amwangalie, lakini mzigo
kuja kwa kijana.
huja kwa kijana. Ndio Uislamu ukaona huyu kijana ndiye mwenye kubeba milima yote. Kwa hiyo huyu kijana tumpe mafungu mawili, hata hili moja kwa huyu mke halina kazi, lakini wacha tumpe katika uadilifu wa Kiislamu. Nafikiri tu iko sawa. Haya, nafikiri tumemjibu dada yetu. Ni dada, ni brother nafikiri brother. Alafu kuna ile swali na yule ndugu yetu wa Kajiado.
Yule alikuwa sema kwamba yeye alikuwa babake alikuwa amezaliwa peke yake akafa. Yeye pia amezaliwa peke yake, baba pia nafikiri hayuko, mama ndio yuko. Je, anaweza kutawalia kwa walii huyu mamake?
Nafikiri tulipokuwa tuendelea na tumeanza vipindi hivi Tumesema kwamba hakuna wali mke.
Naam.
Walii ni baba na ndugu zake na watoto wake, yani ni upande wa baba, hakuna walii upande wa mama.
Naam.
Sasa ni nani atamsimamia?
Sasa hapa ndio twarudi pale kwamba yule sultani atakuwa ni walii kwa yule ambaye hana walii. Sasa kama huyu, kama pale kijijini kuna shekhe au imamu yusimamia masala ya dini, sio atakuwa ni huyo, atakuwa ndio walii wake. Kama hivi sasa tumesahilishiwa, alhamdulillah, hapa Kenya tuna koti za ofisi za makadhi. Hapo kadhi atasimama kama wali wake.
Tayeb.
Naam,
Huyu asema kwamba ametoroshana na amemtorosha msichana, amechukua msichana wenyewe amezungumza kupendana, lakini walikuwa na wasiwasi kwamba wakienda kwa wazazi, wazazi wakatalia, wakashika nini barabara, huyo akenda zao Kajiado.
hiyo tafsiri kwamba walikuwa na wasiwasi kwamba wakienda watakataliwa, kwanza yeye hakuitaja, na hata kama ameitaja haiwi ni sababu yeye kutorosha. Shafahamu?
Wanasema wamependana kwa ajili ya Mungu.
Shafahamu.
No, labda huyu Sheikh Ali, huyu kijana labda yuko na sababu nyingi hakuzitaja, lakini tuzikisie.
Angekwenda tuzikisie
Moja ni hiyo na
sasa kwa mfano tumfaridhie, tumetaja hapa kwamba as-sultanu waliyu man la waliya lah. Yeye kwanza angekwenda kugonga mlango, si amesema mpendana kwa ajili ya Allah? Sasa umweke mbele yule Allah, ushafahamu hiyo kutoroshana sasa si Allah tena. Kwenye kutoroshana Allah hayuko, hiyo ni yao sasa.
ni yao hasa
Ushafahamu? Kama umependana kwa ajili ya Allah, angekenda akagonga, wazazi wakimkatalia na wao wapendana, wameona wakitoroshana wataingia kwenye madhambi, watakwenda kwa huyo sultani ambaye pengine ni shekhe wa mji au wa location, au hivi sasa kuna mambo rahisi, uende kwa mahakama za kadhi.
Sultani.
Mahakama za kadhi watamsamoni baba, kwa nini umewakataa? Ah, huyu si kabila yetu. Kadhi atachukua majukumu na atakuwa ndiye walii.
Tayeb.
Wewe huwezi kutuambia mmetoroshana ati kwa ajili ya Allah. Ha, hakuna Allah hapa.
Atoroka ng'ombe labda baba akamwambia lete ng'ombe mbili na yeye.
Maelewano, mahari, hakuna pahali panasemekana kwamba wewe ukitaka kuoa lazima mahari utoe pale pale yote ndio upawe mke. Utawekeana mkataba, nitakulipa ng'ombe hata kama ng'ombe 100. Shafahamu, umependana kwa ajili ya Allah. Sasa kusanya senti ukilipa hao ng'ombe kwa ajili ya Allah, sio wapenda mke wewe, basi mtaandikiana polepole, lakini huko kutoroshana makosa.
Naam, huyu asema kwamba mimi bwana nimeoa lakini nataka kuongeza mke wa pili, si mathna. Sasa huyu mke amezua, kwa nini hukuniambia kwamba mimi nataka kuwa mke wa pili? Sasa asema kwamba je, ukioa ukitaka kuwa mke wa pili lazima yule wa kwanza awe na habari?
Si lazima, si lazima.
Naam. Haya, huyu mwingine asema kwamba wakati watakuoa umempata baba mwenye msichana, ukazungumza na yeye kisha mkaozeshwa tu bila ya mashahidi, ni itakuwa ile ndoa itakuwa iko sawa? Yani hakuna mashahidi, ndoa ambayo haina mashahidi. Ni lazima katika ndoa mashahidi waweko, ama uko wewe na mke na walii wa yule msichana akakuozesha kule kando na mambo yakaisha, itakuwa sawa hiyo ndoa?
Na tulipoanza hiki kipindi chetu tulianza na kueleza masharti ya nikaha,
Naam.
na tukasema kwamba masharti ni yale ambayo yanafaa kuwa ama ni lazima yawe kabla jambo lenyewe lile kuwa. Mfano, tukapiga mfano wa mtu kuswali, tukasema masharti ya swala iweze kusihi ni mtu kwanza awe na udhu, awe tahara. Lau ataingia kwenye swala na yeye hayuko tahara, swala haitasihi.
Sasa tukasema kwamba masharti ya nikaha, moja kati ya masharti ni mashahidi.
Naam.
Kabla nikaha haijafungwa, mashahidi wawe wako. Ikifungwa nikaha bila mashahidi wawili haitasihi.
Naam.
Lau itafungwa ni baba mwenyewe amemchukua msichana wake, msichana amemkubali kijana fulani, akenda akamuoza wakiwa na shahidi mmoja, haisihi. Ni lazima kuwe na mashahidi wawili. Kwa hivyo nikaha ni lazima mashahidi waweko.
Tayeb.
Wallahu a'lam.
Tayeb. Auliza mtu kuishi na mwanamke ambaye ni Mkristo. Yeye ni Muislamu lakini mke anayekaa na yeye ni Mkristo. Je, hukumu yake?
Mtu kuishi na mwanamke ambaye si Muislamu, awe ni Myahudi ama awe ni Mnaswara, ni haramu.
Si Muislamu. Naam.
Hiyo ni zina, haifai. Hiyo haifai.
Tayeb. Naam. Huyu mwingine auliza kufanya patanisho, yani imeita patanisho ni kwamba yani kuwe na kitengo fulani kama hapa Radio Iqra ya kwamba anayetafuta mke awe atakuja hapa kwa redio, iwe pia mwanamke anapotaka kuolewa awe atakuja, awe ataleta habari hapa kwamba atakapopatikana mwanamume ambaye yuko na sifa hizi, basi mimi niko tayari kuolewa na yeye. Asema kwamba kwa nini ni ushauri tu, na kwa nini siwe kitu kama hicho. Akataja redio zingine kwamba wao wanakuwa na vitengo kama hivyo. Je, huku kwa kwetu pia ni sawa pia kufanya hivyo ama itakuwa si vizuri?
Kitengo cha kwamba watu wanaotaka kuoana waje hapa, kama ni mke atafutiwe mume, utangazwe hapa kuna mke, kama kuna mume aje, na kama ni mume aje hapa, hapa kuna mume, kama kuna mwanamke mwingine huko ataka kuolewa aje. Kama sehemu zingine jambo kama hilo liko, sioni kwamba kutakuwa na ulazima na kwamba pia Radio Iqra nao pia wafanye hivyo, kwa sababu Sheikh, nadhani si kudhani ni hivyo, katika sheria ya Kiislamu kuna kitu huitwa faradhi, na hii faradhi ikagawanyika mara ngapi?
Naam.
Mara mbili. Kuna ile ni faradhi ya kila mtu lazima, ambayo ni kama mfano wa swala na saum, haji.
Fanya.
Na kuna mtu amekufa ni kumswalia, si lazima kila mmoja amswalie
Fardhu ain na fardhu kifaya. Naam.
kifaya. Sasa kule kuwa na kitengo fulani cha mtu kama pengine anashatafuta mke hapati, aje hapa tumuulizie hilo jambo, si faradhi wala si sunna, tutaliweka kwenye mubaha pengine, na liko katika sehemu aina mbalimbali. Kwa hivyo ina maana kama anajua pahala fulani jambo hilo liko, aende huko.
Aende huko.
Na pia Iqra wakitaka kuweka hatua katazi wanaweza wakaweka.
Lakini kwa upande mwingine hivyo ni vizuri, lakini tunaposema watu wakitaka kuoana watangazwe hapa Iqra.
Naam,
Iqra watamtangaza, tuna imamu wetu Masjidu Rahma Biafra atafuta mke, ushafahamu.
ndio.
Watakutangaza jina lako, umri wako, kazi yako, pengine ala sabili mithali. Lakini yule mke ambaye atakaposikia kwamba wewe ni imamu, akaona huyu imamu anifaa mimi, akakupenda, ikawa muoane, kuna kitu hapa kitakuwa kimekosekana.
Naam,
Ile kujua tabia ya huyu mtu, background yake, msimamo wake wa kidini itakuwa hakuna. Ushafahamu, hautapatikana hapo. Lakini njia nzuri ambayo ni kama huyu ndugu yetu alivyouliza kwenye swali, kama sijui kama mmelijibu, ni kwamba yeye bila shaka kuna pahali yuaishi, sehemu ile kuna Waislamu, kuna wazee, sio kuna vijana kama yeye, kama ni kijana. Kwa nini hawaendei wazee wale akawaeleza, mimi nimesilimu au mimi ni Muislamu, natoka sehemu fulani, niko hapa naishi hivi na hivi na hivi.
Naomba kama kuna binti yoyote Muislamu nitafutie niowe. Wale wazee ambaye waishi naye huyu bwana washamjua tabia yake,
Naam.
ushafahamu. Sasa watapompeleka kwa baba ya binti, bila shaka wale watamdhamini kwamba huyu tunamjua tabia yake ni hii na hii na hii. Lakini ile kwenda kukutana Iqra tu utangaziwe, kuna imamu wa Kariobangi ataka mke, ushafahamu, ushafahamu. Ni imamu wa Kariobangi, tabia yake ni vipi?
Ndio hiyo bangi sasa.
Ushafahamu. Hivi vitu vitakuwa havijapatikana. Huyu bwana ni mtu ule mtaa unaoishi, bila shaka kuna Waislamu, enda akawaeleze wale, mimi hata kama amesilimu, mimi nimesilimu, naomba munitafutie mke. Wale wanaishi naye bila shaka washaishi naye kwa kipindi, wamemjua tabia yake. Vile vitu tulipewa na Mtume, dinahu wa khuluqahu, sawa.
Naam.
Mshakutana Iqra, wamjua dini yake, msimamo, pengine haswali, tariku swalati, kufunga hafungi, pengine umuoze binti yako.
Naam. Naam.
Tuko Rajabu sasa, leo tarehe 14 Rajabu, twenda Shaabani. Baada ya Shaabani mkubwa wake Ramadhani waja, amlazimishe mke nipikie nile bwana.
Kwa matatizo. Shekhe, kuna maswali mawili hapa naomba tuyamalize wakati umetumalizikia.
Naam.
Swali la kwanza, umefunga sunna halafu kafanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani, je, hukumu?
Unajua si vizuri. Unajua ibada ukiingia, wa atimu alhaja wal umra lillah. Ushawahi kufanya ibada ya haji kama nyinyi wawili mashallah mshafanya,
Naam.
unafanya ibada nyingine ya haji, hiyo inakuwa kama sunna. Ukishaingia unatakana ufanyeje? Uimalize. Yaani usichukulie kwamba hii ibada nimeshafanya hija, kwa hivyo hii naweza nikaivunja, si vizuri. Sasa hii ni ibada ya sunna kweli, ni vizuri ukiingia kwenye ile ibada ya sunna kamilisha, lakini sasa yakatokea kutokea mpaka ukaivunja kwa tendo la ndoa, hauna kafara kwa sababu hiyo ni sunna.
Lakini pia amesema na si mkewe, amezini.
Si mkewe, hiyo ni dhambi.
Kwa hiyo hapo kuna na madhambi. Kuna swali sijui kama mshalijibu la lishajibiwa la yule Nabii Allah Isa, labda hata kama ni kwa ufupi, kwa sababu ya kuchunga wakati.
Allah Isa. Je, atarudi hatarudi kulingana na vile ilivyo?
Panahitaji maelezo kidogo. Na Baba Isa, maelezo ni kama hivi, anasema kwamba kwenye sunna ameona kwenye hadithi, lakini kwenye Qur'ani hajaona.
Hajaona.
Sisi kama Waislamu tunaamini kwamba mitume wote, hakuna mwenye anachaguliwa na Mwenyezi Mungu kuwa mtume ila ni mtu mwaminifu, na ndio maana mtume akaitwa Aswadiku Al-Amin.
Alami
Uaminifu huu ni kwamba huyu mtume hawezi ongeza chochote, ameaminiwa na Mwenyezi Mungu kwamba huyu hawezi ongeza kitu katika mimi nitampatia, wala hawezi punguza.
punguza
Sasa wakati mtume amesema kwamba Isa atarudi, ni tuamini hivyo, kama venye kwenye Qur'ani Sheikh kuna raka nne.
au tunamdauti mtume kwamba si mkweli.
Kwenye Qur'ani kuna raka nne za dhuhuri.
Hakuna hata swala raka mbili za alfajiri ni mtume, na tumeamini nguzo
Nani alituambia ziko? Mtume, na tumeamini. Unaona? Sasa tukienda kwenye Qur'ani kuna aya inaashiria hivyo kwamba ata nini? Atarudi. Aya inasema kwamba Bismillahirrahmanirrahim.
Wakati umekwisha hiyo.
Ngoja tusome hii aya.
Naam.
Aya inasema barafa'ahu Allahu ilayhi wa kana Allahu azizan hakima wa inna min ahli alkitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi, kwamba Isa mwana wa Mariam hakuuawa bali Mwenyezi Mungu amenini?
imempaisha.
Amemnyanyua. Kisha aya ikasema wallahi ahlul kitab, Mayahudi na Manaswara watamwamini huyo Isa kwamba ni mtume wa hakika. Imani hii ya kuamini haitawafaa wakishamwamini wakati huo, na watamwamini kabla ya kufa kwake. Atakufa huko mbinguni, si mpaka ashuke ndio afe?
Nafikiri ndugu yetu
Kisha hapa tukimalizia, ametaja Ahmadia.
Naam.
Ahmadia kulingana na itikadi ya Waislamu wote dunia mzima, Ahmadia si Waislamu.
Naam.
Naam.
Naomba tutamatishe kipindi kwa siku ya leo, tukishukuru sana ndugu zetu ambao wametusikiliza na wale ambao wameuliza maswali pamoja na wale ambao wamesikiliza kipindi, wote tunashukuru. Hadi kipindi kijacho, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam wa rahmatullahi. Msikilizaji, imetinga dakika moja baada ya saa 4 utapokea mukhtasari wa habari mwisho wa kipindi cha Bustani la Manufaa hadi Jumaa lijalo. Zidi kuwa nasi, tunakuacha na assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Za leo zinaletwa kwako na I&M Bank. Fungua akaunti yako leo kwa kutumia kadi yako ya debit yenye sarafu tatu kuu: dola, euro na paundi. Benki ya I&M, mahali uko tuko.
Dakika moja baada ya saa 4. Assalamu alaikum, karibu katika mukhtasari wa habari. Jina langu ni Shuaib Ali. Mwanahabari Jackie Maribe na mpenzi wa zamani Joshua Irungu wanatarajiwa kubaini hatima ya kesi ya mauaji na wakabili ya mfanyabiashara wa kike Monica Kimani hii leo. Jaji wa mahakama kuu Grace Nzioka anatarajiwa kutoa hukumu ya kesi hiyo ambayo imekuwa mahakamani kwa muda mrefu. Washukiwa hao wawili wanahusika katika mauaji ya Kimani mwaka 2018. Kwingineko, wizara ya afya imetangaza kuzuka kwa ugonjwa wa mboni ya macho katika kaunti ya Mombasa. Kwenye taarifa, katibu wa afya ya umma katika wizara hiyo Mary Muthoni amesema visa vingi vya matatizo ya mboni ya macho kugeuka kuwa mekundu vimeripotiwa katika kaunti hiyo. Muthoni amesema ugonjwa huu unaambukiza haraka sana na unasababisha macho kuwa mekundu, kuvimba, kuwasha na kuhisi kujikuna huku yakitoa uchafu.